Guys, welcome to Papa Ronah TV. I'm your host Happiness Lynn, na leo hapa niko na msanii kutokea huko Western ambaye anaitwa Star Kid, Star Kid Boy. Star Kid, mambo?
Poa sana.
Ukoje Star Kid?
Niko poa sana, nimefurahi sana.
Ya, unakaa poa.
Ya, nashukuru.
Labda tukaanza na kwa miguu, kiatu ni bei ya kiatu.
Kiatu ni 3500.
Okay, na trouser
Ya. Trouser si pesa mingi, 1500.
na t-shirt
Ya. T-shirt ni 1500 pia.
na nywele nayo.
Nywele si pesa mingi, nywele ni sema 500, 700.
Okay, nimekuwa nikipiga story na ndugu yako akaniambia nyinyi ni mapacha. Labda unaweza niambia nani ndo wa kwanza ama nani ndo wa kwanza kati yako na yeye?
Si ni mapacha. Mtu wa kwanza mimi ndo wa kwanza, kisha yeye. Hata ukiangalia vizuri yeye bado ni mdogo sana. Ukiangalia hata paka hata ndevu hana, unaona? Mimi ndo wa kwanza alafu yeye ndo ananifuata.
Okay, labda safari yako ya muziki imekuwaje hii safari?
Safari ya muziki imekuwa ngumu. Imekuwa ngumu sana, iko na changamoto mingi. Unapata labda mimi nakaa huko Western, alafu ma event mingi zinafanyika huko Nairobi. Sasa inabidi saa zingine ni travel, unaona? Zinani cost hapo, transport cost nini, pesa inasumbua saa zingine. Kama event iko huko Nairobi na mimi niko Western, inabidi nijipange na pesa ya travel, unaona? Sasa kitu kaa hiyo sasa inani affect sana mimi kukaa huko Kitale huko Western na Nairobi ndo center, hiyo ndo inani affect sana.
Labda nikuulize Star Kid, umeenda kwa show ukafanya kazi mzuri lakini baadaye haukupewa seme pesa zako. Ama ulipewa pesa kidogo ambayo haukuwa unafaa upewe?
Kusema kweli, acha nisidanganye, show zote zenye nimeenda wamenilipa, lakini ni ile kiwango yenye ile kiwango tu kidogo, sio mingi sana, but wamenilipa show zote zenye nimeenda. Hii yenye nimefanya hapa pia, acha tuone kama itakuwa aje nini. Yeah, sijaienda show nikakosa kulipwa.
Okay, ni sawa. Na labda nikuulizie wewe, kama unataka kufanya collab na msanii, huwa unaangalia nini kwa huyo msanii?
Naangalia venye anaimba, kama ako na talent na venye anapanga ngoma, sio tu kwenda kuchukua mtu alafu unaanza kufanya naye ngoma. Utakuja utaenda hapo kufanya ngoma yenye haifiki market vizuri, unaona? So unaangalia kitu anaimba, watu wanaipokea aje, ama pia unamwangalia kama bado hamjakutana, labda hamjapanga ngoma, unaangalia kama amewahi ngoma fulani, ametoa ngoma gani na ilipokelewa aje, unaona? Yeah.
Labda uko na plan gani hivi soon? Labda tungojee turejee ngoma.
Ngoma ziko mingi mpaka hata huu mwezi naachia ngoma. Hii mwezi ikielekea kuisha, tunaachia ngoma mimi na Marvin TZ. Naachia ngoma na itakuwa surprise. Yeah.
Na labda wanasemanga ati Waluya, wasanii Waluya hawapeanangi support, yani hawapendani wasanii kwa wasanii. Ni ukweli ama?
Naweza sema upande mwingine ni ukweli, upande mwingine sio ukweli. Sababu sisi, mimi na Marvin, tuliona Steve Kay alikuja akatushika mkono kidogo. Alikuwa anatuita kwa mashow zake na perform. At least ana tu appreciate na kitu kidogo. Kuna wengine hawapendi kusupport wengine na kuna wengine wana support. Sasa tukija tushikane vizuri alafu tusapotiane, tutakuwa mbali sana.
Okay, napenda ile song yenu ya Sweetie, sijui Sweetie. Yeah, unaweza nipea acapella kidogo.
Ya sweetie baby sweetie ma, niwe peke kwa mtima, nakupenda yani nakusima, ukiniacha mimi ndo nitazima, bukula mapenzi bukula, bukula mapenzi bukula, bukula mapenzi bukula.
Hey. Hey.
Yeah.
Yaani napenda hiyo song sana. Nani aliandika hiyo song?
Hiyo nyimbo tuliandika watatu, mimi na twin brother yangu Marvin TZ na Inondeli kutokea Vihiga. Ya, tuliandika watatu.
Okay, labda useme kwa miaka 2 zijazo unajiona wapi?
Siwezi sema nina matarajio kujiona mbali, lakini siwezi predict. Mi wanaachia Mungu mwenyewe apandishe mtu cheo. Siwezi predict. Naweza sema labda natamani yani kuwa mbali sana, kuwa kama wasanii wengine, nipite yani niende level nyingine, yani nikuwe pale juu, unaona? Ile na pia mimi nije nisaidie wengine. Yeah.
Okay, hapo kwa kusaidia wengine, hujawahi shika mtu mkono ukasema ukamfikisha pahali ambapo sema pahali ambapo anafaa kuwe?
Bado haijafika hiyo stage. Sasa bado sijafika hiyo stage ya kushika mtu mkono. Labda tukisonga songa, Mungu akibariki, na pia mimi nitakuja nishike mwingine mkono, nimsaidie pia akue, apate kufaulu.
Na nikikuuliza wewe, na kuna msanii ambaye amekushika mkono ukafika hapa?
Kama nilivyosema awali, sisi tulianza tu wenyewe, tukajisukuma wenyewe, hakuna mtu ametushika mkono ndo tukafika hapo. After kufika hapo ndo at least wasanii wengine kama Steve Kay alikuwa anatuitia mashow, unaona? Anatuitia show, ametuitia kwa show kama mbili hivi hivyo, lakini hakuna mtu ametushika mkono kufika hapa. Yani tumefika hapa kwanza ndo wakatuona, unaona?
Okay, na Star Kid Boy ana date?
Yeah. Star Kid Boy. Star Kid Boy hapendi kuongelea mahusiano kwenye kamera. Yeah, siwezi jibu hiyo.
Okay, ni sawa. Na social media zako tupate kama nani?
YouTube naitwa Star Kid Boy, TikTok naitwa Star Kid Boy, Facebook naitwa Star Kid Boy, Instagram Star Kid Boy, kila mahali Star Kid Boy.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Nashukuru.
Okay. Okay guys, nimekuwa nikipiga story na Star Kid Boy all the way from Western. See you in the next video.